Huku ni wapi? Na nimefikaje fikaje hapa? Mbona sielewi?
Samahani kijana eh?
Bila samahani mzee.
Kunaendelea nini pale kijana?
Mzee wangu, ni kijana mmoja huku mtaani amefariki.
Kwani alikuwa anaumwa?
Hapana mzee, hata mimi nimeshangazwa sana na kifo chake. Jana tuliachana kwa mzima kabisa, hakuwa hata na mafua.
Kijana, unasema jana ulikuwa naye na hakuwa hata na mafua. Basi kuna mengi sana unahitaji kujua. Huyu aliyefariki yupo hai.
Sadia, yani wewe unajifanya una uchungu sana na huyo kikaragosi wako. Kutwa nzima unalia.
Dada Msinune, yule si karagosi, alikuwa mpenzi wangu na roho inaniuma sana.
Roho inaniuma, mpuzi mkubwa wewe. Umezaliwa na yeye yule. Acha upimbi wewe.
Da, sijazaliwa naye ila nilimpenda kwa dhati. Naye alinipenda sana. Roho inaniuma.
Nyo, huna hata haya. Nikuone tena ukimwaga chozi kwa ajili ya yule mpuuzi. Utajua mimi ni nani. Twende nyumbani.
Jay, naomba unisikize. Tena unisikize kwa makini sana.
Nakusikiza Mufti, ongea.
Kuna mzee ameninong'onezea kitu.
Ehe.
Okay, iko hivi. Huyo mzee Amenipata nimesimama kando pale, akanisalimia vizuri tu na akaniuliza nini kinaendelea pale. Si mimi nikamwambia kuna msiba, ila alichoniambia kinashtua sana.
Amekwambia nini?
Ameniambia Jamali hajakufa, yupo hai tu.
Mufti, wacha masiara kwa wakati kama huu.
Jay, kama huniamini, naomba tumfate ukamsikie mwenyewe kwa masikio yako.
Sawa, twende.
Kanyu, kanyurira, kanyu, kanyurira, kanyu, kanyurira, kanyu, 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 kanyurira, kanyu, kanyurira. Kijana alijifanya mjuaji sana, sasa ataishia kula unga.
Ndiyo mkuu, alijifanya kimbarage. Acha ujue utamu wa ukaidi sasa.
Tutawapa funzo wote wale watakaoenda kinyume na mapenzi yetu.
Ndiyo mkuu, na pia wale walijifanya vijuaji sana, wacha waisome namba.
Ukuti ukuti, wamnazi wamnazi, mwenzetu yu wapi? Aligongwa na gari, gari ya wapi? Ya kuzimu, ya kuzimu. Basi tukale nyama, alianguka bwi, alianguka bwi.
Sisi ndio wenye mji na raundi hii tumelivamia, hawatatoboa kamwe.
Mkuu, tupe kazi inayofuata. Nina hamu ya kula nyama.
Mkuu, tunasubiri usemi wako sasa.
Ya moto ni ya moto. Hivyo basi, kesho tunakita kambi kwa Kimambi. Sawa sawa, Nchama?
Ndiyo mkuu.
Huyo kiumbe nilikuwa nikimtamani sana, hatimaye zamu yake imefika.
Wasema wewe Mwanchama, hata mimi nilimbeza siku moja akaniletea shobo. Kesho atakiwa na cha moto.
Kama alivyosema mkuu, kesho tuko kwa Kimambi, tufike mapema kilingeni. Sawa?
Uwa mjomba unabomoka, mjomba unabomoka, unataka kubomoka, unabomo bomo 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 bomo.
Kijana Sobe, umehangaika sana, ila mateso hayo yamefika kikomo.
Mganga, fanya mambo yako aisee. Yaani toa nuksi zote, safisha kabisa, nyota ing'ae.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu, yaani hapa ndo mwisho wa reli.
Cheza kama wewe basi mzee baba. Twende nalo.
Kijana, vua shati nikutengeneze. Atumanarira oi oi oi, ino shida zindago marini.
Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Atumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Tumanarira woi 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 woi, zino shida zindago marini. Kijana, nyuma yako kuna kuku na kisu, mtoe twende na shughuli. Bismillah natumia, bismillah natumia. Misimu, misimu. Ramba kijana, usiogope. Swadakta kijana, tumemalizana na usafishaji wa nyota yako. Kilichobaki ni kutoa nuksi yote kabisa. Hivyo basi sharti ni moja tu.
Mganga, sharti gani hilo? Mimi niko tayari kwa lolote lile. Hii ngoma siende yuye, ikienda imeenda. Mganga, nipe sharti nikupagawishe mzee baba. Ah.
Kijana, shika hiki kisu.
Tamka mganga, usilaze damu, nipo tayari.
Haya kijana, naona uko tayari, tena una ujasiri wa hali ya juu.
Mzee baba, wewe ndio niweka tu, mimi niko gado kitambo, kwani ni kesho?
Kijana, hicho kisu nilichokupa ndicho utakachotumia kwenye kazi yako ya mwisho.
Sawa mganga.
Hivyo basi, ukitoka hapa unapaswa kuua mtu yoyote utakayekutana naye wa kwanza bila kufeli. Vipi kijana, uko sawa kweli?
Niko sawa mganga.
Kijana, ukishindwa kufanikisha ile sharti yatakukuta makubwa. Kwa hiyo kazi kwako.
We Mwiga, tulia, maana ukizengua tu na kufanya kichungi.
Sawa jomba, chukua kile unataka uniache.
Watu ni kama nyinyi sasa. Potea.
Wewe ni mpuzi sana, nimekumaki hilo sura lako bovu. Na unajua babangu ni polisi wewe.
Mimi ndio Golola. Njoo na wewe babako polisi.
Ni mzoze pia, paka shume wewe.
Wenda huko, wewe ni mshamba sana. Yaani umekaa tu hapa na kutegea watu wapore, wakati wanaume wenzako wanapambana na mjengo.
Zuberi, umetoka wapi na kisu chenye damu?
Ah, Maua mpenzi wangu, nilialikwa mtaa wa pili nikawachinjie mbuzi kwa ajili ya sherehe yao.
Vipi na hao mashizi usoni?
Huyu sasa kafata nini huku? Ah, ashaharibu kila kitu. Hizi ndo nuksi oriji. Ah, amenimaliza kabisa. Ama sijui ndo nimmalizie.
We Zuberi, sina kuuliza swali.
Ah, Maua la Azizi. Si unajua kwenye hizi harakati kuna kuchafuka kidogo.
Sawa Zuberi, mimi nimetoka kwa shangazi, aliniita mara moja. Sasa nawahi nyumbani. Twende basi.
Okay, sawa mpenzi wangu. Tuondoke basi.
Vijana, msiogope kabisa. Ikiwa kifo hiki ni cha haki na ni amri ya Mungu, Jamal, tulia kama ulivyo. Ikiwa kifo hiki ni cha haki na ni amri ya Mungu, Jamal, tulia kama ulivyo. Ikiwa kifo hiki ni cha haki na ni amri ya Mwenyezi Mungu, Jamal, tulia kama ulivyo. Ikiwa umekufa kwa husda za binadamu na uchawi wao, Jamal, amka!